Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 18 inaeleza habari ya mfalme mmoja anaitwa Yehoshafati, lakini pia inaeleza habari ya mfalme wa pili. Yehoshafati alikuwa ni mfalme wa Yuda, alafu mfalme wa pili anaitwa Ahabu. Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli, lakini pia inaeleza habari ya manabii 400. Manabii wangapi? 400. Yaani Yehoshafati na Ahabu walikuwa wamekaa pamoja, alafu Ahabu akasema Ramoth Gileadi sio ya kwetu, kwa nini tusiende kupigana vita? Akamshawishi Yehoshafati, Yehoshafati naye akakubali, akasema waite manabii. Wakaja manabii 400. Manabii wote wakamwambia mfalme, Mungu anasema nenda tu upigane, utashinda vita, utaiteka Ramoth Gileadi, nenda tu, nenda tu. Manabii wangapi? 400. Lakini Yehoshafati pamoja na kusikia akasema, naomba kidogo uniambie, je, hayuko nabii mwingine wa Bwana nimuulize yeye? Mfalme akamwambia yuko mmoja anaitwa Mikaya, lakini huyo Mikaya mimi namchukia, simpendi, kwa sababu yeye huwa anitabirii mema siku zote, yeye ananitabiria mabaya. Alafu Yehoshafati akasema usiseme hivyo mfalme, nenda tu ukamwite. Wakatuma ujumbe, ujumbe ukafika kwa Mikaya. Wale waliompelekea ujumbe Mikaya wakamwambia, bwana mfalme anakuita, lakini manabii 400 wote wamekubaliana ya kwamba mfalme aende Ramoth Gileadi, atafanyaje? Atashinda. Kwa hiyo na wewe nenda tu ukatabiri hivyo, ukawaambie tu kwamba atashinda. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile atakaloliweka Bwana kinywani mwangu ndilo nitakalolisema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nami nataka nikwambie, kama Bwana aishivyo, hata wengine wote wakatae Sabato ni Jumamosi, mimi nitaihubiri kwa sababu ndilo neno la Bwana. Hata wengine wote wakatae ubatizo wa kuzamishwa kwenye maji, mimi nitahubiri, maana ndio batizo wa Bwana. Hata wengine wote wakatae ukweli juu ya lugha, kwamba lugha za kweli ni zile zinazoeleweka tena zinenwe kwa utaratibu, mimi nitahubiri kama Bwana aishivyo. Mikaya akapelekwa kwa mfalme. Alafu alipofika kwa mfalme, mfalme akasema, Mikaya, hebu niambie basi, nakuapisha kwa Bwana, maana wewe unitabiriagi mema, hebu niambie basi. Alafu akaambia mfalme akaanza kwanza kwa kumsiaki mfalme, we nenda tu alafu utashinda, nenda tu utashinda, mfalme usiwe na mashaka, nenda tu utashinda. Mfalme akamwambia, ninakuapisha kwa jina la Bwana, nitabiria ukweli. Mikaya akamwambia, sikiliza, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi na malaika wote wa mbinguni walizunguka kile kiti cha enzi. Bwana akauliza, ni nani atakaye kwenda kumdanganya Ahabu ili apande kwenda Ramoth Gileadi akaangamie? Ni nani? Nasema pale wakaja huyu akasema hivi, huyu akasema hivi, baadaye likaja pepo. Pepo lilipofika likamwambia Bwana, mimi nitakwenda nimudanganye Ahabu. Nitakwenda. Bwana akamuuliza, utakwenda utafanyaje? Anasema nitaingia kwenye manabii wake wote, kwenye manabii wake wote, kwenye vinywa vyao nitaingia, alafu nitamtolea Ahabu unabii wa uongo, alafu atakwenda akaangamia. Kwa hiyo Yehoshafati akamwambia Bwana, Mikaya, Bwana ameruhusu pepo aingie. Unaona hatari ya kukataa kile Mungu alicho sema? Unaona hatari yake? Unaona hatari yake? Kwa hiyo Mikaya akamwambia, naliona Wayahudi wote wametawanyika bila mchungaji. Alafu Bwana akasema hawa hawana mchungaji, warudi kila mtu nyumbani kwake. Yoshua mfalme akakasirika akasema, mkamateni huyu Mikaya, mwekeni ndani, mpeni maji ya msiba mpaka mimi nitakaporudi. Nikisharudi salama mtamtoa hapa. Mikaya akasema, kama Bwana aishi, kama wewe utarudi salama, Bwana hakunituma. Nami nataka nikuambie mwenyeji wa Nyakaburu, kama utakataa injili hii ambayo imekuja waziwazi kwako, kama utakwenda mbinguni baada ya kukataa injili hii, Bwana hajanituma. Bwana hajanituma. Kama utakataa alafu ukaenda mbinguni, Bwana hajanituma. Na unajua nini kilitokea? Nini kilitokea? Ahabu Walipoenda vitani tena, Ahabu ni mjanja, akamwambia Yehoshafati, vaa vazi la kifalme. Yeye akavaa mavazi ya kawaida ili jamaa wasimjue. Askari walipofika kule waliambiwa, nyinyi ni mfalme, tutafuta mfalme, tuachane watu wengine. Walipomwona Yehoshafati wakaanza kumkimbiza. Yehoshafati akapiga kelele, askari wakajua sio yeye huyu, huyu sio. Mwingine akavuta mkuki wake ukaenda ukaingia kwenye ubavu wa Ahabu. Ahabu akapigwa mkuki akajeruhiwa, kufika jioni akafa. Israeli wakatawanyika, wakarudi wote majumbani kwao, vita ikawa imeishia hapo. Neno la Bwana likawa limetimia. Kwa hiyo si salama kujenga imani yako kwenye misingi ya wingi wa watu, utapotea. Zamani ni kitu gani? Nirudi pale kwa haraka. Mapito ya zamani ni kitu gani? Haya mapito ya zamani ni kitu gani? Kwa lugha nyingine, Biblia inakutaka urudi uangalie wazee wa imani walifanya nini. Mtu wa kwanza, mfano ukitaka kujua siku ya ibada ya kweli, rudi ukamuulize Adam, rudi ukamuulize Musa, rudi ukamuulize Ibrahim, rudi ukamuulize Yakobo, rudi ukamuulize Isaya, rudi ukamuulize Yesu mwenyewe, rudi ukaulize manabii. Watakwambia wote hao mpaka wanakufa, hakuna hata mmoja wao ambaye aliacha kusali Sabato, hayupo. Ukigundua hilo unarudi. Lakini Biblia inasema, lakini walisema hatutaki kwenda kwenye njia. Mungu aliwasikia, hatutaki tena hiyo sheria yako, hatutaki. Aliwasikia. Kama ni ubatizo, rudi ukamuulize Yohana Mbatizaji, atakwambia mimi ndio nilikabidhiwa ubatizo na nilikuwa ninawabatiza watu ndani ya maji mengi. Ukishaligundua hilo, rudi batizo. Batizo. Kama ni habari ya lugha, habari za mchana ni jioni. Kama ni habari za lugha, unawauliza wanafunzi wa Yesu pale Matendo ya Mitume 2, waliponena kwa lugha, watu walisikia katika lugha zao walizozaliwa nazo. Unajifunza pale, lakini pia unajifunza kwa Paulo. Paulo anasema mimi nilikuwa ninanena kwa lugha kuliko wengine wote, lakini akatuonyesha utaratibu wa kunena kwa nini? Kwa lugha. Ukisoma Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 26, wanene wawili au wangapi? Watatu, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. Ukiona hakuna usawa huo, jua ya kwamba hapo hakuna asubuhi, giza. Rudi kwenye mapito ya zamani. Lakini Biblia inasema, na aliwasikia wakisema hatutaki kupita katika njia, hatutaki sisi, tuna za kwetu, hatutaki, hatutaki. Rudi, rudi kwenye mapito ya zamani. Nataka nikwambie mama, nikwambie baba, nikwambie kijana, nikwambie rafiki unayesikiliza, ya kwamba kama utakataa kurudi kwenye mapito ya zamani, muda si mrefu utapigwa, utaangamia. Dunia inakwenda kuanguka hii. Si salama. Rudi kwenye neno la Mungu, rudi kwenye ukweli, rudi mapito ya zamani. Ndio maana Yuda 1:3 mstari wa 3, Yuda 1 mstari wa 3 inasemaje msomaji?
Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote,
Wapenzi, nilipokuwa ninafanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, twende,
naliona imenilazimu kuandikia
naliona imenilazimu kuwaandikia
ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu
ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
mara moja tu.
Yuda anasema muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara ngapi?
Moja.
Mara moja tu. Kumbe kama ni siku ya ibada walikabidhiwa watakatifu mara ngapi? Moja tu, sio mara mbili. Kama ni habari ya ubatizo walikabidhiwa watakatifu mara ngapi? Mara moja tu. Kama ni habari ya lugha walikabidhiwa watakatifu mara ngapi? Mara moja tu. Kwa hiyo wewe uishindanie ile, sio uweke ya kwako. Sasa wakaja watafiti, Mungu akasema ubatizo, batiza kwenye maji, wao wakaweka wakunyunyiza, wakaweka wakuruka moto, wakaweka wakuvuka bendera, wakaweka wanaye juu. Umetoa wapi kwenye Biblia? Huna. Mungu akasema siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako, wao wakasema siku ni siku, wakaweka za kwako.
Za kwao. Yaani kila Mungu anachosema wao wakaweka bandia. Kila original ambacho Mungu ameweka wao wakaweka bandia. Na Mungu aliliona hilo akasema dawa ni kurudi kwenye mapito ya wapi?
Ya zamani.
Wengi wamezungumza sana habari ya miujiza. Nikwambie siri, kama tungekuwa tunataka kuwapa watu wao wanasimulia ulitendewa miujiza gani, tungeweza tukupanga foleni hapa tukawapa hizo maiki, lakini hatupo kwenye tangazo la biashara.
Haleluya.
Hilo tu.
Na wako wengi,
Wengi au tuwaruhusu siku moja waone.
tufanye kidogo.
Kwa hiyo hilo sio shida, na sikwambii kwamba uamini eti kwa sababu ya miujiza. Ndio maana kikubwa ambacho ninahubiri hapa, kwanza neno, ninakuonyesha ukweli na kwenda kuomba.
Walipoyasikia haya walichoma mioyo yao,
Tufanye nini sasa? Walipoyasikia haya wakachoma mioyo yao,
wakamwambia Petro na mitume wengine,
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
tutendeje ndugu zetu?
Kwaya itakayokuja hapa itaimba bila kujali ni ipi, yeyote itakayokuja. Tutendeje ndugu zetu?
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Kristo,
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Narudia tena, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na watoto wenu na watu wote walio mbali, na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya.
akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Anasemaje? Wapendwa, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Na walipolipokea neno lake wakabatizwa.
Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa,
Na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
na siku ile wakaongezeka watu wapatao 3,000.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na ushirika.
Inatosha. Na asante sana. Tubuni mkabatizwe. Wapendwa, wakati umefika, fuata kile Mungu anachosema. Usifuate mapokeo, usifuate hadithi, usifuate habari tu ya kwamba mtu amesema, mchungaji amesema, askofu amesema, sijui mwinjilisti amesema. Fuata Mungu amesema. Mungu amesema. Wiki hii pia, hii wiki ya mwisho ya mikutano hii, tutakuwa na ubatizo mwingine mkubwa. Yawezekana mpendo uko hapa, wewe ulikuwa hujawahi kubatizwa kama Yesu, batizo maji mengi, jitoe, tutakubatiza. Lakini pia yawezekana ulibatizwa kwa maji mengi, lakini ulikuwa hujajua ukweli huu wa ajabu wa Biblia, ulikuwa hujajua ukweli huu, hujauelewa, na leo umesikia siri zote. Fanya uamuzi, tutakubatiza. Yawezekana wewe ulibatizwa ukiwa mtoto mchanga, kama hapo nilikusimulia na tabia zamani, nilibatizwa hivi, nilinyunyiziwa maji zamani, kama wewe ulivyonyunyiziwa. Jitoe kwa Yesu, ubatizo wa Biblia unakuzamisha ndani ya maji. Fanya uamuzi. Yawezekana ulirudi nyuma, ulimwacha Yesu, wewe pia jitoe, tutakubatiza. Tutakubatiza. Fanya uamuzi wako. Asante kwa sababu unatupenda. Asante kwa sababu hupendi tupotee. Pale uliposimama juu. Simama juu. Kwaya inapoimba, tembea, njoo tuombe pamoja. Piga hatua, njoo tuombe pamoja. Piga hatua, njoo, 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 njoo. Njoo, njoo, njoo.
Njoo. Mungu akubariki. Tembea njoo, tembea njoo, tembea njoo. Tembea tu, tembea njoo, tembea njoo. Waimbaji hawa leo watakupa mkono wa ushindi. Tembea njoo, tembea, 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 tembea. Mungu akubariki. Tembea, tembea njoo, tembea njoo, tembea, tembea. Mungu akubariki baba, Mungu akubariki mama. Tembea njoo, tembea, tembea, tembea kabisa, tembea, tembea. Naam, piga hatua njoo, piga hatua njoo, piga hatua njoo, piga hatua njoo. Je, yuko mwingine? Endelea kuja, Yesu anakuita. Piga hatua, piga hatua. Ninataka kuomba jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jioni ya leo ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu wa upendo. Ni Mungu ambaye kamwe upendi hata mtu mmoja apotee. Jina lako likapate kutukuzwa. Ninakushukuru kwa sababu ya neno lako, maana neno lako ni upanga, neno lako ni moto, neno lako ni nyundo. Nawe umetuonyesha ukweli wa ajabu jioni ya leo. Jina lako likatukuzwe Bwana. Tunapokuja mbele zako, mkutano wote na wale wanaotusikiza kule mbali, wengine wanatusikiza kule majumbani, ninawaombea baraka kutoka katika kiti chako cha enzi. Wabariki Bwana, wasamehe dhambi zao, watakase kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale msalabani. Baba yangu, wewe ni ahadi yako ya kwamba unasamehe dhambi zetu na kuponya magonjwa yetu yote. Kila aliyeko hapo ambaye ni mgonjwa jioni ya leo Bwana, ninaomba ukamponye. Hata wale walioko majumbani mwao ambao wanaliamini neno lako sasa, ambao ni wagonjwa kule kule walipo, nguvu yako ya uponyaji ikawatembelee, wakapone katika jina la Yesu. Toweke kabisa, zikimbie kwa jina la Yesu, zikimbie kabisa, ziwaachie watoto wako wawe huru kwa jina la Yesu. Masaa ya Bwana, ninawaombea watoto wako Bwana, wa kiume kwa wa kike, wakubwa kwa wadogo, walioonewa na mashetani wawe huru kwa jina la Yesu. Sasa Bwana, hata wale ambao wamekuwa na ndoa zenye vilio, nenda kalete amani. Wale ambao wenzi wao wa maisha waliwakimbia, nenda ukawarejeshe. Wale ambao Bwana wanahitaji watoto katika ndoa zao, wapatie watoto. Wale ambao ni wanafunzi, uwabariki, wafanye kuwa kichwa wala si mkia katika masomo yao. Wale ambao Bwana wamekuwa wanahitaji kazi, wapatie kazi. Wale ambao ni wakulima, wafanyabiashara, wavuvi, wafanyakazi, wote Bwana uwabariki sawa sawa na fadhili zako. Sasa ikiwa wewe unajitoa, hata wewe unajitoa, pengine uko hapa au uko nyumbani, unajitoa, unasema na mimi nahitaji kubatizwa, na mimi nampenda Yesu, japokuwa sikutembea, lakini nampenda Yesu, nataka kubatizwa. Pale ulipo, wakati kila jicho limefumbwa, kila kichwa kimeinamishwa, nyosha mkono wako juu, nitaomba kwa ajili yako. Nyosha mkono wako juu, nitaomba kwa ajili yako. Nitaomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, angalia mikono ya watoto wako, wakubwa kwa wadogo, wa kiume kwa wa kike, imenyoshwa juu. Hawa nao wamekuchagua wewe, nami ninawaombea baraka, ninawaombea moyo wa ujasiri, ili shetani asiwarudishe nyuma. Neema yako iende pamoja nao, kwa jina la Yesu tumeomba, Bwana na mkombozi wetu, amen.